Kuhusiana na swala zima la udhibiti wa dini humu nchini, na ambapo kwa hivi sasa matukio ya hivi sasa ni kwamba mwanapatholojia wa serikali Johansen Oduor ameweza kutozwa faini ya shilingi 500,000, pamoja na kamati hiyo pia imeweza kutoa amri akamatwe na afikishwe mbele ya kamati hiyo siku ya Jumanne asubuhi kutokana na kukosa kutii mwaliko wa kamati hiyo kwa mara kadhaa. Mtazamaji, hiyo ni taarifa ambayo tutakuwa tunaifuatilia kwa karibu na kukuletea matukio jinsi yatakavyochipuka. Kwingineko, maafisa wa kijeshi wanaofanya maandalizi ya sikukuu ya mashujaa katika kaunti ya Kericho walisitisha shughuli zao mapema leo na kuungana na maafisa wa serikali ya kaunti kupanda miche. Wakati wa shughuli hiyo iliyofanyika katika chuo cha mafunzo ya ualimu cha Kericho, Brigedia Jatani Gula aliongoza maafisa hao kupanda miche 1500 huku akiashiria uungwaji mkono wa mkakati wa kupanda miti bilioni 15. Waziri wa mazingira kaunti ya Kericho Rosemary Rop alisisitiza kuwa licha ya taifa kuwa na asilimia 23 ya misitu, lengo lao ni kuchangia hadi asilimia 30. Waziri wa ardhi wa Kericho Brian Lagat amewataka Wakenya kuunga mfano ama kuiga mfano huo na kupanda miche zaidi.
We have lost a lot of trees through illegal logging. We need to replant these trees so that we don't witness bad weather condition or climatical changes in future. We are planting this for our children, just like our forefathers planted this for us. So let's not let down the generations that will come.
Our goal is to ensure that we have a very strong tree cover. And today we are planting indigenous trees that will ensure that they don't take too much water, they are long-lasting and high-quality trees. At present, the forest cover for Kericho County is 22%. It is higher than others, but we want to achieve at least 30%. And so every year, this year we're planting 4 million trees.
It is a very humble, a very fulfilling opportunity for us to be able to contribute to this tree planting. And we are ready to plant as many trees as possible wherever we get it, not only today, until we leave here. And for the disciplined forces, as you are aware, we are doing our best to conserve our environment so that we have a better environment.
Gavana wa Siaya James Orengo ametoa wito